Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana na kuwapongeza we mwenyewe kaimu mkurugenzi, lakini na management yako, manager wa mradi unayosimamia hapa na bodi nzima chini ya mwenyekiti wake Gachuma, kwa namna ambavyo mmeendelea kutekeleza maagizo ya viongozi. Kama wote ambavyo mnafahamu na ambayo imekuwa ndio kilio chetu na ikiwa ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ilani, na hata yeye mwenyewe ameonyesha na ameelekeza kwamba lengo lake ni kuwatoa wanawake ndoo kichwani. Haikubaliki kabisa wanawake wa Mwanza, wilaya Nyamagana, Ilemela mpaka kule Magu watembee umbali mrefu kwenda kutafuta maji wakati maji yako pale. Na hatuna sababu ya kusema wanakosa maji kwa sababu pesa zilishaletwa na Mheshimiwa Rais alishatimiza wajibu wake. Kilichokuwa kinatakiwa hapa ni sisi tu kwenye kusimamia ili mradi uweze kutekelezwa kwa haraka. Kwa hiyo niwapongeze kwa hizi juhudi. Naomba hapa niwasihi tu kwamba msitie tembo maji kama ambavyo mmeniambia wenyewe, maana nimewauliza hizi pampu hizi mmefunga lini? Maana juzi tulikuja tulikuwa tunaonyesha ziko kwenye mabox tena kule nje kabisa. Leo ndani ya muda mfupi mmeshazifunga na mmeshazitest. Kasi hii nani mkurugenzi sasa iendelee. Iendelee usiku na mchana, pengine kufikia Septemba kama ulivyotuambia, maana umesema ni Septemba si vinginevyo mwanze kufanya hayo majaribio na Septemba ni kesho, na mwezi Oktoba kwa tarehe ambayo mtatujulisha tuje hapa kwa pamoja tukabidhiwe mradi ili wananchi wa mkoa wa Mwanza na wilaya Nyamagana na Ilemela na Magu waweze kupata maji safi na salama. Maji kwetu sisi mkoa wa Mwanza na hata kwa jamii ya Watanzania na hasa wakina mama hayana mbadala. Ndio maana utatuona hapa mkurugenzi hatuishi, wote mnajua maji hayana mbadala. Mtu anaweza kakosa umeme akawasha mshumaa, anaweza kakosa umeme akapata jenereta, anaweza kukosa umeme akawasha kizinga cha moto na akamulika. Uongo kweli? Lakini maji hayana mbadala, maji ni muhuwai. Ndio maana utaona panaweza pakatokea changamoto zingine sana, na zipo hata za barabara. Ukasikia wananchi wananungunika, wananchi wanasikitika barabara, lakini wanakwenda. Gari haiwezi kupita vizuri, atapanda bodaboda, atapanda pikipiki, atatembea kwa mguu, atapita kwenye kichochoro, atakwenda. Lakini maji hayana mbadala. Sasa niwatie moyo na niwapongeze sana kwa hii kazi nzuri mlioendelea nayo. Mimi hapa maelekezo yangu na mimi mkurugenzi, ongeza bidii kabisa. Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameonyesha imani kwako, na wewe imani za imani. Na sisi viongozi wenzako wa wilaya Nyamagana, najua hata na mkuu wa mkoa tuna imani pia na wewe. Mimi bahati njema sijakufahamu leo Neri, na kufahamu uwezo wako na kufahamu ulivyo committed kwenye kila kitu. Nimekaa na wewe miaka 9 nikiwa DAWASA na wewe ukiwa mtendaji pale. Na kufahamu. Tumeshughulika wote mradi ule wa maji kutoka Dar es Salaam, kutoka Ruvu kupeleka maji Pwani na Dar es Salaam. Ninawafahamu uwezo wenu. Mnaikumbuka changamoto iliyokuwepo kati ya wananchi wa Dar es Salaam na Pwani juu ya changamoto ya maji, na mimi nikiwa mjumbe wa bodi pale tulifanya kazi usiku na mchana. Usiku na mchana wananchi wa Dar es Salaam wakapata maji safi na salama. Kwa hiyo ule uzoefu ulioupata kupitia mamlaka ya maji safi na salama DAWASA, ninaomba zile mbinu na ile mbinu zote mlizokuwa mkitumia kwenye management yenu hapa zije Nyamagana. Uzilete hapa, mimi nakutangulizia kabisa, uzilete hapa. Sio kwamba unakuja na mwarobaini na hapa tuna watendaji tena wazuri wenye weledi na wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana. Wakichanganya na yale maarifa ulionayo, ukichukua na maarifa ya kwao, nina imani tutapiga hatua mbele zaidi.
Mheshimiwa, napenda kupokea maelekezo yote ambayo umeyatoa, lakini niweze kukueleza tu kwamba baadhi ya masuala muhimu kabisa ambayo umeeleza hapa tayari yameanza kufanyiwa kazi. Kama nilivyokueleza pale awali, timu ya Mheshimiwa Waziri pamoja na timu ya management ya MWAUWASA tayari ipo site, si tu katika mradi huu mpya, lakini hata katika mfumo wa maji ambao upo. Moja ambalo tuliona ni kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba tunayapokea maji mapya. Kwa maana ya kwamba mfumo uweze kuyapokea, lakini pia yaweze kufikia wananchi mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo tayari timu iko mtaani na hivi ninavyozungumza leo tayari wako huko site wakiendelea na kazi hiyo. Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa kututembelea, tunashukuru sana kwa maelekezo, lakini pia tunashukuru kwa pongezi ambazo umetupa. Hii sisi kwetu ni chachu, tutaendelea kufanya kazi kwa bidii kwa sababu tatizo la maji si kama ulivyosema ni kubwa, na hivyo lazima tuhakikishe kwamba tunakwenda kulikamilisha na tunakwenda kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji ili mwisho wa siku waweze kuona kwamba serikali yao inawajali na imewekeza kwa ajili yao.